Kwingineko, Wizara ya Ustawishaji wa Vyama vya Ushirika na Biashara Ndogo Ndogo inanuia kutumia bajeti ya ziada ya mwezi Novemba kushinikiza utoaji wa shilingi milioni 204 za malipo kwa wahudumu wa wafanyakazi wa zamani wa kampuni ya maziwa ya KCC.
Waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya aliambia kamati ya leba katika bunge la seneti kuwa mwanasheria mkuu alikuwa ametoa ushauri kwamba kamati ya pamoja ya wizara mbalimbali ibuniwe ili kuongoza mpango wa utoaji malipo kwa wafanyikazi hao wa zamani ambayo yamekwama tangu mwaka 1998.
Give the opportunity to
Kamati ya Seneti kuhusu leba na utunzi wa jamii ilitoa mwaliko kwa waziri wa ustawishaji wa vyama vya ushirika na biashara ndogondogo Wycliffe Oparanya na mwenzake wa leba Alfred Mutua kufika mbele yake kuangazia ucheleweshwaji wa malipo ya kuhudumu na kutowasilishwa kwa makato ya wafanyikazi wa zamani wa kampuni ya maziwa ya KCC kwa chama cha ushirika cha maziwa. Wafanyakazi hao wa zamani ambao wamekuwa wakongwe walielezea madhila waliopitia walipokuwa wakifuatilia malipo yao tangu mwaka 1998.
Kazi nilifanya, ukiniuliza payroll number nitakwambia yangu ilikuwa 03042, yani 3042. Na wengine sisi sote unaona sisi ni wazee. Na ile safari tumeenda ni safari ngumu sana.
Masaibu ya wafanyikazi hao wa zamani yalianza wakati kampuni hiyo ilipowekwa chini ya mrasimu na kisha baadaye usimamizi ukabadilishwa kutoka kwa serikali hadi kampuni ya kibinafsi ambapo baadhi yao waliachishwa kazi. Msururu wa kesi mahakamani uliishia kwa uamuzi wa mahakama kuu iliyoagiza kampuni ya New KCC kuwalipa wafanyikazi wake wa zamani. Waziri wa Leba Alfred Mutua alitoa wito kwa kampuni ya New KCC kuwasilisha makato ya wafanyikazi hao na malipo ya kuhudumu huku wakisubiri uamuzi wa mahakama.
Mnaweza kuwa mnalalamikia kusema pengine hawakufanya kazi, mshahara nini, matumizi, lakini hizo ni mambo ambayo wanaweza amuliwa, lakini ile haki yao, pesa umetenga kando wewe mwenyewe kama pension na pesa ambayo umetenga kando kama zile za maziwa wamesema za right, hiyo ni haki yao.
Waziri Oparanya aliahidi kuongoza juhudi za kubuni kamati ya pamoja na Wizara ya Fedha na Leba na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu kufikia mwezi Oktoba kutatua swala hilo.
But if you look at them now, these people have suffered enough. We are in a broad-based government now, and we must respect that. Kwa hiyo Attorney General, the ball is in your court.
The Attorney General provided an advisory which made several recommendations, including the formation of interministerial committee consisting of the Ministry of Agriculture, Livestock, the Ministry of Cooperatives, and the Ministry of Treasury to investigate the matter and resolve the above issue in finality.
It is upon you now to make a way to find out. This matter is not that big. 417 million is not something big. We are using more than so many other, a lot of money, wasting a lot of money in this republic, rather than having such an amount that has been already been deducted from somebody's salary.
Gichuki Wachira, Darubini.